Yaani mgongo, yani shimo lake ni kubwa. Kwa hiyo walikuwa wanalifuata kokote wanakoenda, wananyanyua ile nyama, wanaenda kukata na mkasi mle ndani, alafu mimi nimebaki naangalia tu pale. Kafika mahala nikakaa kwenye kiti, wakasema mama, umechoka kuangalia? Nikasema ngoja nipumzike kwanza, kwa sababu hali ya mambo nafikiri sio mwili wa binadamu. Nikasema watu sisi hatuna cha kulingia, watu wa Mungu, hatuna cha kulingia. Yaani ni afadhali mzee wetu amalize kwa Bwana kuliko amalize kwa saidi ya magonjwa yale tu, alafu hao ni wa shetani. Afadhali amalize kwa Bwana kwa staili ya maumivu ya magonjwa kiwango kile. Kwa unaona mtu yani wanashika wanachoma choma, wanapeleka ndani, wanainua lingozi utafikia yani ngozi inakuwa kama hii nguo hii. Kwa wanaanza kufuata uvimbe huku kote huku ndani wanalichimba. Mpaka nikasema sasa hapa jasho limetoka la mwisho limeshaisha, imefika mahala sasa ni kusaidia kazi tu. Mpaka wanatoa la kwanza, wanakuja wanakata la pili, wanakuja. Nikasema Mungu hapana, tunamhitaji Mungu sana. Na kilichonishangaza zaidi ni kwamba ile ile siku aliyofanyia operation, siku ile ile usiku tu kalala kalalia tena kwenye kidonda pale pale, usingizi mzito. Mimi ndo namgeuza namwambia baba geuka sasa, umelalia kidonda. Anasema taki niumi hapa. Amelala tena nikalalia pale pale.
Kitauma kesho.
Wakati ni shida, watu mtu nikisema ni shida, ilikuwa ni shida kwa sababu walichokonyoa sana, zaidi ya nusu kilo ya nyama kutoka kwenye mwili wako sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Alafu ni mafuta utafikia kuku sijui yale ya nini, yani mafuta ile mafuta yani mibaya kabisa ile. Nikasema shetani ana mawazo mabaya sana juu ya watu wa Mungu, lakini nilichomwambia adui, nilichomsemesha adui, nikasema umekosea njia sana, kwa sababu Mungu alituweka sisi.
Mm.
Yaani sisi hatuna mpango wa kuvunjika moyo wala wa kukata tamaa wala wa kukaa chini, ila tuna mpango wa kuendelea kutenda mema kila siku, haijalishi tutapita kwenye mazingira mabaya kiwango gani. Unaona kabisa mimi mwenyewe nikienda tu kwenye matibabu, wanajuaga kina Modesta, nikienda tu kwenye matibabu yangu ni shughuli nzito, yani ni pevu kabisa. Siwezi kutembea, ni wakishakuchoma ile sindano huwezi kutembea ndani ya dakika 15, huwezi kutembea peke yako, kushuka chini huwezi.
Tamuuliza Devota.
Au Devota muulize. Upande wa pili ama lisali moja hivi hauwezi kutembea, mguu wote unakuwa umeshapoza. Hiyo ni sindano hiyo wanakuhudumia. Kwa unabaki umechoma masindano ya kutosha, mgongo wameukaangiza vya kutosha, umejaa vya kutosha, alafu unarudi unajikuta unaendelea hivi. Ndio maana siku mbili zile mliniona sikuwa sawa, sikuwa sawa kabisa kwa sababu ya hali ya mambo ilivyokuwa, alafu jumlisha hali ya mambo tena yaliyo juu yake. Kwa hiyo unakuta ni mambo mengi kede okede, lakini mimi nasema hivi kwamba shetani alishachelewa sana. Mimi ni wa Bwana milele. Ni wa Bwana milele. Ametuweka tu tuonyeshe njia kwamba kuna watu watampenda Mungu hata katika mazingira magumu kiwango gani, bado watampenda Mungu. Ni wewe tu kiamua sasa kwamba hapa yamenizidia sasa, utapimanisha sasa yamekuzidia kama haya au yamekuzidia kama yepi. Kwa utakuwa unajipimanisha, sababu hakuna sisi mahali ambapo tumesaziwa, kila eneo ni shida, lakini unakuta bado tumaini la kumcha Bwana ni kubwa sana. Na ndio maana